Wengine waanze. Haleluya.
Amen.
Wewe, tuna akili za mbinguni. Downloaded from heaven.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuja anakutanulia miguu afa anakaa hapo. Sasa najua shetani anajua wanaume macho akitazama, kwa sababu wanaume macho akishatazama akili na inapepesuka. Ndio anafahamu, afa anakuachia miguu hivi. Ukisema haleluya ili uone vizuri pastor. Mwambie mwenzako pastor haoni vizuri. Haleluya. Kama unanisikia sema amen.
Amen.
Alimwambia yule mshirika, hebu ondoka kanisani. Mchungaji akasema, wewe unamfukuza mshirika wako? Akasema kanisa ni la nani? La Yesu, sio la mchungaji.
Ila Yesu. Amen. Amen.
Ili kanisa litaondoka litabaki. Si umeelewa?
Ni kweli. Amen.
Litaondoka litabaki, hata sijui atakayebaki ataendelezaje, mimi sijui. Kwa sababu ni la Yesu, sio la mtu.
Ni kweli. Amen. Amen.
Kwani lazima utaratibu wa Yesu ufuatwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa giza inapoifunika, jambo la mwisho linalotokea, dunia inaingia wapi? Kanisani.
Kanisani.
Dunia kisha ingia kanisani ndio acha sasa. Ndio mpaka na mipira. Ili mhubiri injili mpaka na mpira yani. Ili watu waje mpaka mpira uwepo. Jamani tukacheze na mpira. Na kuna timu zimeanzishwa za makanisa ya Kipentekoste. Timu za mpira. Go, go, go na kupiga. Alafu nakuta amevaa na vipesi. Na mama nao wanapasha wamevaa vipesi. Wako wana trot. Wanapasha. Hey, dunia imeingia wapi?
Kanisani.
Injili ya kweli haipotei. Ndio maana uamsho ni lazima.
Amen.
Lazima wapatikane wanaume, wapatikane wanawake watakosema imetosha.
Amen. Amen.
Tunahitaji kuamsha mashujaa, tunahitaji kuamsha waliolala ili waamke.
Now. Ndio. Now.
Ndio maana niliwaonya hili kanisa. Siku moja nikawa nawaambia tusikazane tu kwa ubiri watakatifu huko nje kwamba waache kujikirikiti, waache kujilemba, waache kufanya ni kama hatujawaamsha. Lazima tuwaambie injili ya kweli, ndipo atakapoamua kuacha au kuendelea. Usiishie tu kumwambia bila kumwamsha kwamba amka, neno la Mungu linasema hivi, amka, Bwana anasema amka usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza.
Now. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo atakapoamua mwenyewe kufanya au kutofanya.
Fine.
Naongea na watu.
Amen.
Naongea na watu.
Now.
Naongea na watu.
Ndio.
Mshike jirani yako mkono, mwambie toka kati yao katenge nao.
Toka kati yao katengwe nao, asema Bwana.
Asema Bwana. Usiguse kitu kichafu.
Usiguse kitu kichafu.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Bwana atakukaribisha.
Atakaa ndani yako.
Atakaa ndani yako.
Atatembea na wewe.
Atatembea na wewe.
Utaona utukufu wa Mungu.
Utaona utukufu wake.
Utaona ukuu wa Bwana.
Utaona ukuu wake.
Kuchanganyikiwa basi tena.
Kuchanganyikiwa basi tena.
Kufeli basi tena.
Kufeli basi tena.
Utakuwa ni mtu wa tabasamu.
Utakuwa ni mtu wa tabasamu.
Kwa kuwa ufalme wa Mungu sio kula tu na kunywa, bali ni amani, ni furaha, ni upendo katika Kristo.
Amen. Amen. Now. Amen. Bwana.
Furahini katika Bwana. Tena anasema
Furahini katika Bwana siku zote.
na upendo wenu julikane na watu, si ndio?
Wote.
Mimi nasema furahini. Furaha pia ni tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie una furaha kweli? Una amani, mwambie una amani.
Amen.
Ni tunda. Lazima ulitafute hilo tunda. Sasa ukiona mtu paka kwenye semina amekunja uso, mwambie usikunje uso. Pokea hiyo amani na furaha kwa jina la Yesu.
Amen. Usikunje uso.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni saa ya uamsho na matengenezo ya nini? Ya kiroho. Kwa semina hii ujiandae kupokea.
Amen.
Sababu anaweza akaongea. Sitaki nitumie muda mrefu, nataka aongee kidogo, alafu tutaendelea kwa ratiba zitakazofuata. Haleluya. Sababu leo ni siku ya utangulizi, si ndio? Tuna siku 9, hata ukitaka tuongeze tutaongeza.
Amen.
Hapo hapo mpaka tarehe 10 na kidogo. Kwa hiyo ukitaka tuongeze, wewe ambao una ratiba nyingine 12 utaondoka, ila wale wengine wakitaka ongeza na siku nyingine tutaongezea bonus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunategemea kuanza vizuri kesho kwa sababu nabii atakuwepo na mkalimani atakuwepo. Lakini sasa nataka nimkaribishe aweze na yeye kuongea, si kama alivyoona Margaret. Sijui itakavyokuwa. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu nipe masikio ya kusikia.
Bwana Yesu nipe masikio ya kusikia.
Ee Bwana Yesu nipe macho ya kuona.
Bwana Yesu nipe macho ya kuona.
Nahitaji kupitia semina hii
Nahitaji kupitia semina hii niwe mtu mpya, niwe na moyo mpya, moyo wa nyama wa kutembea katika kusudi lako, katika viwango vya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu.
niwe mtu mpya, niwe na moyo mpya, moyo wa nyama wa kutembea katika kusudi lako, katika viwango vya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. I must introduce it to say something.
Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Shangilie Bwana, mshangilie Bwana, simama mahali ulipo. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Endelea kumshangilia Bwana. Amen.
Wow, I'm so happy to Central Farm, but it's very difficult for me to speak.
Ni ngumu sana kwake kuongea.
Yes, I'm learning English,
Anajifunza Kiingereza
but step by step is not easy now.
hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua ni rahisi sasa.
Yes, but I'm so happy to see you again.
Na furaha sana kuona tena.
It's my first
Siku yangu ya kwanza kufika hapa.
visit to come here. I'm so happy.
Na furaha sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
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 But it's very difficult to explain.
Ni ngumu sana kuelezea.
Why I don't know why to say now.
Sijui niseme nini sasa.
English is very, very difficult now.
Kiingereza ni kigumu sana.
But Swahili, I improve, but it's not better now. It's not better now.
Naendelea kuboresha lakini sio nzuri sasa.
I'm so glad to see here. I'm so happy to see here.
Ninayo furaha kukuona leo.
But tomorrow, but I think the Pastor Langi
Lakini kesho Mchungaji Langston atakuwepo hapa.
he will come here. I to begin by our seminar.
Tutaanza semina yetu.
Tomorrow, I have a lot of to say you.
Kesho ninayo mambo mengi ya kusema. Shangilia Yesu.
But today is very, very difficult for me.
Leo ni ngumu ngumu sana kwangu,
But God bless you.
lakini Mungu awabariki.
Thank you.
Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Sorry, tuombe.
Yes, tuombe.
Seigneur Dieu des armées, je bénis ton Église, je bénis ton assemblée pour cette opportunité. Nous débuterons certainement un long voyage. Nous ne le ferons pas seuls, nous le ferons avec toi. Rends ce moment sacré pour nous tous, des vies transformées, des destinées visitées et des vies sauvées. In the name of Jesus Christ, Amen.
Amen. Pigie Yesu makofi mengi sana.
Barikiwe.
Barikiwe. Thank you too. Jamani, mmemsikia eh?
Amen.
Nilikuwa naongopea. Anayo mambo mengi ya kufanya nini?
Ya kusema.
Kaa mkao kula.
Amen.
Kesho nataka kumwalike kila mtu aje na jirani yake kesho.
Amen.
Kila mtu aje na jirani yake Najua adui alitaka kuzuia.
Kesho.
Unajua semina hii tumepitia changamoto kubwa. Adui alitaka kuzuia, amepambana sana lakini ameshindwa.
Amen.
Lakini ameshindwa.
Lakini ameshindwa.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari.
Haleluya.
Amen.
Tumemkanyaga kanyaga.
Amen.
Tumempasua pasua.
Amen.
Kuzimu analia.
Amen.
Wakati natembea naye njiani, wakati mwingine kiniambia, sorry, sorry pastor, na naona ameona kitu hapa. Nakwepa kidogo, niambia twende twende. Mimi kwa sorry. Sorry mambo hapa, nataka kujikwani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini lengo letu ni kwamba ni saa ya nini?
Ya uamsho
Ni saa ya uamsho.
Na matengenezo ya kiroho.
Ni saa ya uamsho.
Na matengenezo ya kiroho.
Ni lazima watu waamke. Ni lazima watu wafanye nini?
Waamke.
Lazima watu waamke. Na kwa nini lazima watu waamke? Nimekwambia hizo hoja kwamba dunia imeingia wapi? Dunia imeingia wapi?
Kanisani. Kanisani.
Na mpango wa shetani leo ni kutumia wanawake kulinajisi Wanawake wamekuwa ni silaha ya shetani tokea zamani.
Kanisa.
Wanawake oye! Mbona wanawake wamekaa kimya? Wanawake oye! Shetani alijua tokea mwanzo, siwezi nikaenda nikamwangusha Adamu kwa sababu mwanaume anajisimama. Unaona makanisani alipokuwa anashuhudia nabii alisema leo hii makanisani wanawake ni wengi sana, lakini mbinguni wanawake ni haba, wachache sana.
Wachache.
Kwa nini? Kwa sababu ya viambata, vitu vya kidunia. Mwanaume akiamini, ameamini. Unajua mwanaume mpaka aje amini aende ni wagumu, mpaka aje asikilize, aseme aingie, ameingia jumla, atoki. Sio, umeelewa?
Amen.
Mwanamke anaweza kaingia kesho ameshatoka. Sasa hata wanawake mmoja za usiende kwenye injili, asiende. Hivi mwanaume ni nani? Mwanamke mwambie usiende, asiende. Wewe sikiliza, mwanaume ni nani ambao mwanamke atasema ni marufuku kwenda kanisani, atasikia? Shetani anajua. Shetani anajua mwanaume ni mwenye maamuzi, likiamua linaenda.
Amen. Amen.
Wewe mwanamke mpaka uomboleze, eti kwenda ibadani uomboleze. Pole. Mwambie mwanamke pole.
Pole.
Kwenda ibadani mpaka uomboleze. Hivi yule mtoto wetu amefika? Hajafika? Hajafika. Mume wake alimwambia ni marufuku. Nikikuona umeenda kwenye hiyo kanisa, usije na hapa. Ubaki huko. Yaani mama ameokoka, anatamani injili ya utakatifu. Mwanamume anasema ole wako nikuone. Nikikuona tu usirudi. Kwa wanawake wengi pia wanapotezwa kwa sababu ya ile mamlaka. Hebu sema mamlaka.
Mamlaka.
Na pajua ukaa hapo. Pale unapokaa kuna kiti cha enzi. Kiti cha enzi cha shetani. Alipooa Antipa shahidi wangu. Yaani unakaa na kiti cha enzi. Cha nani? Sio cha baba, cha shetani.
Cha Lucifer.
Unakaa pale. Kinakuamulia leo usifanye ibada. Leo usiende kanisani. Usifanye hivi. Mimi ndo baba, mimi ndo mtawala. Sio hivyo, sio hivyo, rohoni sio hivyo. Wewe una roho yako na mimi na roho yako. Wewe ulichooa ni mwili. Sikiliza, huyo mwanaume ulichooa ni mwili. Hebu sema ameoa mwili.
Amen. Ameoa mwili.
Umeolewa na mwili.
Umeolewa na mwili.
Mbona mtamki? Au nataka tuishie hapa semina? Kwani saa ngapi sasa? Nataka tuishie hapa? Sasa mbona muitiki? Hebu sema umeoa mwili.
Umeoa mwili.
Anachooa mwanaume ni mwili, sio roho.
Amen.
Roho huwa haiolewi.
Amen.
Hivi unanielewa lakini? Unachooa huwa ni mwili. Yaani ndio maana hawasemi mtakuwa roho moja. Mchungaji anasema mtakuwa mwili mmoja. Ukisikia mchungaji amesema mtakuwa roho moja, kimbia haraka kwenye madhabahu, mwambie mchungaji hiyo ndio usifunge. Kwa sababu rohoni nenda mnaoa, mnakuwa kaka na dada, mnabaki wao. Unakumbuka nabii wakati ameona yale maono, aliona wanakumbatiana, akasema Yesu, mbona hawa sasa ni mke, naona kama mwanaume. Anasema wewe rohoni haiviki hivyo, havitendekaji hivyo.
Amen. Amen.
Rohoni hakuna hisia, rohoni hakuna mume na mke, rohoni ni dada na kaka.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo yule mke wangu tukienda mbinguni namuita dada, naye anasema kaka. Yaani hamtasema mke wangu.
Amen.
Kule hakuna cha mke kama dini nyingine anahubiri anasema ukifika kule ahera utakuta wanawake warembo wazuri. Asema utaoa unavyotaka wewe. Ni uongo wa shetani. Mwambie mwenzako ndoa inaishia hapa.
Ndoa inaishia duniani.
Mwambie ndoa inaishia hapa.
Ndoa inaishia hapa.
Hivi unanielewa nini?
Amen.
Na ongea na wewe wenye changamoto ya ndoa ambao mpaka waamuliwe kufanya ibada. Waamuliwe kufanya ibada. Mwimbaji mmoja wa tenzi alisema I have decided to follow Jesus.
Jesus, I have decided follow Jesus.
I have decided to follow Jesus. I will never go. I will never. Vile au vile vyovyote sawa. Sitarudi Sitarudi Hata mke wangu akikataa, sitarudi nyuma.
Nyuma. Nyuma tena. Amen.
Hata mke akikataa, au mume akikataa, hakuna kurudi nyuma hapa.
Naam. Naam. Ndio.
Nitasonga mbele.
Amen.
Alikwambia ukikaa peke yako utakufa? Nani alikudanganya? Nani alikudanganya kwamba kikwacho wewe mwanaume utakufa? Nani alikudanganya? Utaenda jehanamu ya moto na huyo mume wako umemkumbatia.
Amen.
Mume wa my darling, my carpet, mume wako na mpetipeti. Baada ya kufa, jamani, imeniuma. Na mwalimu mmoja amefariki bado kijana, imeniuma sana. Very young boy. Afa hajaoa, ameajiriwa juzi, physics teacher. Yule mwalimu aliwahi kufundisha naye mahali. Physics teacher amefariki. Yaani imeniuma sana. Very young. Jiulize, jiulize kama mtu anaweza kafa kaacha ajira yake, amekufa. Wewe unayekumbatia hiyo kazi kwamba anamwambia ukiendelea na utakatifu wako tunakufukuza kazi. Ukiendelea na utakatifu wako hapa ndoa hamna, afu nasema basi bora nibaki na ndoa. Hivi anayelinda ndoa ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Nasema hivi anayelinda ndoa ni nani?
Ni Mungu peke yake.
Hivi wewe unaweza kulinda ndoa wewe? Wewe una uwezo wewe?
Hapana. Hapana.
Mungu akikamata uhai wako akaamua kamguu tu kaume kwenye ndoa utafanya kazi. Kamguu tu akasema ngoja nitengeneze goti niligeuze. Mume wako akikuhitaji utaenda wewe? Unaleta mchezo nini wewe? Hebu mtazame jirani yako mwambie unaleta mchezo nini wewe? Usimwogope, mwambie.
Amen.
Ni saa ya uamsho hapo, watu waamke rohoni.
Now.
Masuala ya visingizio hakuna hapa. Unaendelea kuangalia mazingira, unaangalia mume, unaangalia mke. Tunataka watu ambao watasonga mbele. Wenye mvua wataenda, kuwa jua wataenda, hakuna kutazama mazingira hapa.
Amen.
Eti mke na kuchelewesha, eti mume, eti kazi. Eti mimi kazi inanichelewesha, eti mume wangu amekataa. Mume wako atakuwa umepauka. Kwanza unajua mume wako aliko huko na dogodogo nyingine. Si unanielewa?
Amen.
Mtumishi mmoja akanipigia simu. Na kushuhudia kwa sababu nimeyasikia. Napigiwa simu naambiwa watu wanatamani kuja, anaambiwa mume wangu amenikataza. Hata huyu ni shahidi. Mume wake amemkataza mtu fulani kule, hataki kuja. Ni mtoto mwaminifu wa kanisa hili. Lakini mume wake hataki. Anasema wala wako nikuone. Dada mmoja yuko Dar es Salaam. Ameamini Injili, mume wake anasema ole wako. Kuanzia leo hatutaki kukutana na wewe. Amempa suspension miaka inaelekea miwili, hawalali kitanda kimoja. Namuuliza yule mwanamke, vipi umepungukiwa? Anasema ndo kwanza ninakaza. Ndo kwanza ninasonga mbele. Naambia vipi? Vipi mama bado wewe ni binti binti vipi? Anasema Bwana amenibebea mzigo. Wewe unaogopa mwenyewe, utaenda jana na kuogopa ogopa kwako na uoga oga wako. Paulo anasema heri uwe kama nani? Huwezi sema tunaogopa. Unaogopa hiyo ngumu kumeza. Ngumu kumeza. Mshike jirani yako mkono mwambie ngumu kumeza. Lakini meza tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro akamwambia tumeacha vyote tutapata nini?
Amen.
Kumbe ilifika wakati mpaka kina Petro wameacha mke kwa sababu ya Injili.
Ndio.
Wamekimbia kwa sababu ya kuna wakati mwingine itakulazimu mwache mume wako kitandani uende kuomba.
Amen.
Kuna wakati mwingine utamwacha mke wako kitandani uende kwenye maombi.
Ndio.
Uende kwenye, mkiendelea kukumbatiana tu maidari ndani hamtaivisha roho.
Amen.
Mtaendelea kukaa vile vile.
Amen.
Mtaendelea kuoneana, kutazamana, kutazamana, mnazeeka vikongwe, mnaendelea kushuhudia tulikuwa na Mungu. Mlikuwa mnashuhudia meno hamna, mara magoti yamepoza, mnatembea mikongojo, hamna Yesu, ila mna magonjwa, mna mapresha. Tuliokoka tukiwa vijana, lakini hamkutembea na Mungu kwa viwango vikubwa vya uzilisho, mlikuwa ndani mpenzi. Hamkutembea na Mungu katika uzilisho wa nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa nini? Visingizio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Injili inahitaji watu waliojitoa,
Amen.
waliojikinai, wakasema sisi na dunia basi.
Amen.
Hivi duniani umebakiza nini? Biblia inasema mlivyofanya duniani vyatosha.
Amen.
Mlivyoishi duniani vyatosha. Hivi wewe ulivyo duniani kule kuna kitu umeacha?
Amen.
Kuna kitu bado unakitamani kule?
Hakuna cha thamani.
Yaani hata kama ingekuwa hakuna kwenda mbinguni, hivi maisha ya duniani yale unayapenda kweli? Yenye mateso ya hata kama ingekuwa hakuna, una wokovu unaanza kufurahia furaha kama hii ya wokovu, si bora zaidi?
Amen.
Si bora zaidi?
Amen.
Si bora zaidi?
Amen.
Lazima ukubali kabisa kuachana na kila kitu, usimame katika injili ya uamsho, ili watu, najua watu wengi wana vipawa, wana karama, wana vitu ndani, lakini kwa sababu ya hofu, Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Kwa sababu ya hofu imewafanya watu wasimame katika injili ya utakatifu. Wanatamani kuhubiri kwenye makanisa yao, wanasema nitatengwa, nitafukuzwa, nitakosa ushirika. Wengine wanatamani kwenda kwenye makanisa kwa sababu ya ushirika, wazikwe. Mimi nilikuwa katikisa wa kanisa Katoliki, moja kati ya silaha ambayo tulikuwa tunapiga washirika wetu, tunaambia wewe uje kanisani hatutakuzika. Nisamee katikisa, nisamee, nilichelewa. Tulikuwa tunapiga kuzikwa. Aha. Kumbe hadi sasa kati ya silaha hatari Katoliki, mwambie ni kuzikwa. Mwambie hatutakuzika. Yaani walishaaminishwa unapozikwa kwa ibada, kwa maombi, alafu watu tena ikitokea kwenye msiba wako amekuja na faza. Ye. Akapiga na ule ubani kenge kenge, wanasema huyu ni mbinguni. Huyu ni mbinguni. Usete mchezo. Wanasema yule faza alienda kwenye ile msiba, yule ni mbinguni. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Hata leo makanisa ya Kipentekoste leo watu wanaenda kanisani kwa sababu ya ushirika. Ushirika, angalau na mimi nipate watu wa kunitazama nikiwa naumwa, nipate watu wa kuja kunifariji, nipate watu wa kuja. Kwa hiyo hawaendi kwa lengo la kupata badiliko rohoni ili wamuone Mungu katika nguvu na uwezesho wake, ili wanaenda kwa sababu ya ushirika.
Kweli.
Wamebaki ni washirika wa kanisa X, lakini hawana ushirika na Roho Mtakatifu.
Kweli. Takatifu.
Hawana ushirika na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hawa wananiabudu bure. Ni bora alivyonena nabii Isaya.
Amen.
Wanatamka kwa vinywa vyao, lakini mioyoni mwao iko
Mbali nami.
mioyo iko mbali. Anasema Yesu ni Bwana, lakini ndani ya mioyo hakuna Bwana.
Amen.
Yesu akasema katika Luka 6 mstari wa 46, Luka 6:46. Soma Luka 6:46. Jamani, leo ni utangulizi, kesho ni babu kubwa.
Luke chapter 6
Leo nakula utangulizi kwa mwana wa nabii.
verse 44.
No, 46.
46.
Yeah, Luke
Luke verse chapter 6 verse 46.
46. Luke.
Tasoma kwa msala Bwana. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana,
Listen. Why you call me my father?
walakini hamyatendi nisemayo?
Hivi unakuta mtu anakuambia wewe ni baba, wewe ni baba yangu, alafu ukimtuma yeye. Hivi nakubalika.
Maajabu makubwa.
Maajabu ya dunia. Moja kati ya maajabu ambayo wanahistoria wanatakiwa kuandika ni pamoja na hili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana lakini hamtendi niwaamuruyo? Kwa nini Yesu analalamika? Mnamuita Bwana, nyimbo nzuri zinachezwa, ukikuta drums zimekaa pale, unaweza kusema Mungu yuko hapa.
Amen.
Drums zimepigwa, ya midundo ya kila aina, watu wanakuimbia nyimbo zima, I say Mungu yuko hapa. Ah, yupo. Alishaondoka muda, wamebaki na drums na piano na kila kitu.
Amen.
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali hamyatendi nayo amuru? Mungu anachotaka unaposema huyu ni Bwana, unatenda anayokuamuru, unatenda anayokuagiza.
Amen.
Sio unamwita Bwana lakini moyoni una bwana mwingine.
Amen.
Si unanielewa? Kwa hiyo hicho kitu Bwana hapendi. Mungu anataka unapomwabudu ibada ianzie wapi? Ndio maana Biblia inasema saa inakuja na sasa ipo ambapo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na Mungu anatafuta watu kama jamani, kitu kinachotafutwa is very few, na kitu kinachotafutwa ni adimu.
Kweli. Hao.
Kitu kinachotafutwa ni nini? Adimu. Sasa wewe ni mtu wa sababu unayetafutwa na Bwana, umwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anatafuta watu wa jinsi kama hiyo watakaosimama kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio watu ambao Mungu anatafuta nyakati hizi. Sasa watu hao ni haba, ndio maana Mungu anawatafuta. Hivi nikupe changamoto. Watu wengi wanasema tunamtafuta Mungu. Kati ya Mungu na mwanadamu, nani anamtafuta mwenzake? Mwambie mwenzako kujibu, nani anamtafuta mwenzake?
Mungu.
Mbona unapambana kumtafuta Mungu? Wangapi wanamtafuta Mungu na wamempata?
Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Kwa sababu wewe unasema mimi namtafuta Mungu nimpate, utampatia wapi? Nakuuliza wewe unayemtafuta Mungu, kati ya wewe na Mungu, nani anamtafuta mwenzake? Nani anamtafuta mwenzake? Mungu ndiye anayemtafuta. Akisha kukupata ni sawa na mwanaume. Kati ya mwanaume na mwanamke, nani anamtafuta mwenzake? Akisha kumpata mwanaume anatulia, ni kazi sasa ya nani? Ya mwanamke. Hivi mnanielewa? Lakini akisha kumpata kiingia ndani ya nyumba, kinachobaki inabaki mwanamke mpumbavu kuijenga nyumba yake. Mbona muongei sasa? Mwanamke mpumbavu kuibomoa. Hawasemi mwanaume tena, kwa sababu mwanaume ameshamaliza kazi. Yaani ni sawa na samaki aliyoko mtungoni, alafu tena anaanza kumwekea chambo, haiwezekani. Kwa hiyo akishaingia ndani ya nyumba, ni kazi yake sasa kutumia maarifa ya kuijenga nyumba yake, ya namna ya kuishi na mume wake kwa akili na kwa upendo. Nani mwanaume yeye anaishi tu kwa akili naye. Ndivyo ilivyo Mungu akishakukupata wewe, kazi yako sasa ni kutii maagizo yake, ni kutii neno lake. Sasa watu wengi wameliacha neno, wameacha kutii maagizo, ila wanamtafuta Mungu kwenye maombi. Wanafunga tatu kavu, saba kavu, wameacha maagizo. Wanaagizwa fanya hiki, hawataki, wanaenda kwenye maombi. Wanaambia shika hili neno, hawataki. Waambia imewapasa mwenende kwa adabu, mwenende kwa utaratibu, hawataki kuenenda kwa utaratibu, wanaenda kwenye maombi. Sio, umeelewa? Biblia inasema ya kwamba watu wavae mavazi ya kujisitiri tena kwa adabu. Amevaa kakimini eti anaenda kwenye maombi, namtafuta Mungu. Unamtafuta Mungu gani? Umemwacha kwenye neno. Sio, umeelewa? Biblia inasema kwamba wanawake wavae mavazi ya, wanasema mwanaume sivae mavazi ya mwanamke na mwanamke sivae mavazi ya mwanaume. Hivi ukiona mwanaume amevaa sketi hapa anaenda kwenye maombi, atampata Mungu huyu? Mwanaume amevaa sketi anasema mchungaji, hebu niache naenda kumtafuta Mungu, atamuona? Aya, mwanamke amevaa suruali naye anaenda kumtafuta Mungu kwenye maombi, atamuona? Amemwacha kwenye neno. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unatakiwa kulishika neno. Ndio maana pale mwanzo nilikwambia ile pointi ya kwanza, nikasema Mungu amesema nitawapa wachungaji wanaopendeza moyo wangu, na mchungaji mwema anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Amen.
Lakini wachungaji leo wanatoa uhai wao kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya mali, pesa.
Ni kweli. Ni kweli.
Si umeelewa?
Amen.
Wanatoa uhai. Kwanza nakwambia mchungaji, unaanzaje kujenga kanisa hujajenga nyumba? Wananiambia mchungaji, unaanzaje? Acha mambo hayo. Unaanzaje bwana? Anza nyumba kwanza na nini? Si umeelewa? Wanaangalia vyao, sio vya Kristo.
Amen.
Na Wakristo wengi leo wanaangalia vyao, wanatafuta mahali ambapo wataambiwa vya kwao, sio vya Kristo.
Amen.
Maagizo ya Mungu hawayataki, wanataka maagizo ya wanadamu. Kwa sababu maagizo ya wanadamu ni rahisi, yanabebeka, ni rahisi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanamwambia hivi, unajua ukitaka ukiamua kuhubiri injili inayopendwa na watu, nafikiri utahubiri. Mbona inawezekana? Inapendwa na watu, inawezekana kabisa. Haleluya.
Amen.
Inawezekana kabisa. Mtu anamwambia hapa ninamwona mtu. Namuona mama mmoja jana aliota ndoto. Aliota ndoto ni kama anateseka. Unajua watu wanateseka na wanaota ndoto. Anasema namuona mtu ni kama anateseka. Oh, haleluya. Namuona kama mtu ni injili hiyo ndio inahubiriwa hivyo. Na watu ni mimi hapa, njoo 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 njoo. Na kumbe imepangwa, anatoa ushuhuda wa uongo. Wanasema I say, kumbe nadanganya. Si umeelewa? Lakini ni lazima ujue ya kwamba Mungu anataka unaposema Bwana, basi uyashike maagizo yake.
Amen.
Shika neno lake, mwambie jirani yako, shika neno lake.
Shika neno lake.
Tulisoma kifungu cha mwisho, Timotheo wa pili 2:20. Timotheo wa pili 2:20. Timotheo wa pili 2:20.
2 Timothy
Yes.
chapter 2 verse 20.
Yes. Timotheo wa pili 2:20.
Nitasoma.
Soma.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Oh, basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, Atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Njema. Amen.
Piga Yesu makofi mengi sana.
Amen.
Hebu sema katika nyumba kubwa.
Amen. Katika nyumba kubwa,
Sikiliza, anasema katika nyumba kubwa, nyumba kubwa hii ina TAG, na EAGT, na Pentecost Holiness, na Revivals, na Kanisa Takatifu la Uamsho, ina nini? Makanisa ni nyumba kubwa hii. Hebu sema nyumba kubwa.
nyumba kubwa ina makanisa mengi,
Ina makanisa mengi na ina vyombo vingi, vingine vya udongo, vingine vya miti, vingine vya dhahabu.
ina vyombo vingi, vingine vya udongo, vingine vya miti. Na
Lakini ikiwa mtu, sema ikiwa mtu amejitakasa
ikiwa mtu amejitakasa
na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima.
Je, unataka kuwa chombo cha kupata heshima?
Amen.
Unataka kuwa chombo cha kupata heshima?
Amen.
Waseme huyu mama, tumeona mama wengi leo, mama ni kiboko. Huyu mlokole hivi, mlokole wewe, mbona mlokole kidogo?
Amen.
Mbona mlokole unamaanisha? Yaani nafika wakati nasema kuna binti moja, mchungaji ni shahidi, binti fulani Kigoma, mpaka akasema ulokole huu sio wa kawaida.
Amen.
Sio, unaelewa?
Amen.
Yaani binti ameushika wokovu wa kizamani. Kuna mama mmoja akamuuliza mchungaji akasema, nyinyi kanisa lenu ni ule wokovu wa zamani au wa baya? Hautaweza kumwabudu Mungu. Ndio ile toa ndugu, toa ndugu. Nilikuwa naangalia kanisa langu hapa, nikifika wakati wa kutoa, wanawapa watoto wao. Wenyewe wanaomba. Kwa nini wanajua? Nilikuwa baada ya kuchunguza sana nikaona wanawapa watoto wao kwa sababu wanaona aibu, fedha ni ndogo. Nakuta na 500 500, kwa hiyo wanaogopa kuja kwenye kisocho kikubwa afu tuko wachache. Wewe mnaweka ni kama afu uko mwenyewe. Na hiyo tumeweka kikapu kikubwa. Sasa unaona huyo mtoto hivi kwa nini wanatupa watoto? Hivi upako gani kwenye hili kanisa? Nikawa nachunguza huku naangalia upako wa hili kanisa. Kuja kuchunguza ni kwa sababu mtu amebeba 500. Sasa naona aibu mtu mzima kusimama na hii jero. Kwa sababu wiki nzima hajala jero kiuhalisia. Wiki nzima umekula jero kweli? Sasa naona anapima mtoto. Usitume mtoto, mtoto na ya kwake na wewe una ya kwako. Gawa mtoto nyumbani na uwe na ya kwako. Hicho ndio kipimo cha kutopenda pesa. Hapo ni hatari. Jambo lingine, injili ya uongo tulihubiri asubuhi. Injili ya uongo inafanya watu warudi nyuma. Jambo la tano sasa, watu hawatembei ndani ya wokovu kwa kuogopa na kutetemeka. Akiwepo mchungaji watatetemeka. Akiwa mbali na kanisa, amelipa kanisa kisogo, ataendelea na mambo yake. Uje kuona kuna dada mmoja, mtu mmoja alitoa ushuhuda wakati tukiwa charismatic. Wakati ameenda mbali sana, alienda Iringa, mbali na sehemu aliyozoeleka. Sasa wakati ameingia gesti na mshikaji wake, kumbe kiongozi wake wa kiroho naye ameenda kulala kwenye hiyo gesti. Kutoka tu hivi ndo anakutana uso. Sasa sio utasema Bwana asifiwe au utasema shikamo au utasema za saizi. Sio salamu gani utaita? Kwa yule dada ikawa ndo mwisho hapo, akasema kwa kweli mambo siyataki tena. Kwa nini? Ameumbuka. Ameenda mbali asikofahamika. Sasa kumbuka ushuhuda wa Nabii Asto anasema mchungaji alikuwa anaenda na kondoo zake mbali sana asikofahamika. Sasa alipoenda huko ambako hafahamiki, likatokea likichaa bwana. Sasa limetokea wapi? Anasema yeye mchungaji anayelala na kondoo zake huyo. Huyu kichaa huyu. Niko yani kwa mfano wewe ni wa Kigoma umefika Songea. Alafu kichaa kujuaje kama mchungaji? Yaani Bwana Mungu alitaka kukumbua, atakumbua tu. Huku umeanza kulala, msiogope. Mama macho kwisha kabisa. Kwisha kabisa. Saa hizi saa 6 basi tuahirishe hapa. Maana hapo wameshachoka. Amen. Baba wa mbinguni, asante kwa muda huu na wakati.